Wao, na wananchi waamue katika kura kwamba fulani fulani na fulani, mgombea fulani ndio awe kiongozi wetu. Kila kura inayopigwa ihesabike. Wagombea wote wawe katika uwanja ambao ni nini, umelingana. Hiyo ndio imekuwa ni campaign ya Chadema ya no reforms no election, kwa sababu ya mparaganyiko mkubwa wa mfumo wa nini, wa uchaguzi ambao tumeushuhudia tokea ule mwaka wa 94 ambao Jaji Nyalali na wenzake, Jaji Mkuu Nyalali na wenzake walitamka, tukategemea kwamba wenye masikio watasikia, hawajasikia. Na mnafahamu kuna kesi nyingine, hawa wenzetu wa CCM katika kesi ya ambayo inahusiana na masuala ya takrima, wa taasisi mbili tatu zilikwenda mahakamani, taasisi tatu zilikwenda mahakamani na kupinga kifungu ambacho kinaruhusu masuala ya takrima. Mahakama Kuu ikatamka kwamba kutoa zawadi, iwe t-shirt, iwe kuwapa watu chakula, siku hizi kuna kufutarisha, kuna nini, yote ni nini? Ni matendo ya nini? Ya rushwa. Mmeona mambo yanaendelea hivi sasa. Mwezi uliopita wale ambao ni wabunge na wengine nani wanasema nini? Wanafutarisha kila nini? Kila maeneo. Eti matendo ya ukarimu. Miaka yote walikuwa wapi? Lakini mahakama ya rufaa ilitamka kwamba swala yote ambayo inahusiana nini na takrima ni nini? Ni kinyume cha katiba na inakiuka msingi mkubwa. Na mahakama ya rufaa, mahakama kuu ilivyotamka hivyo, nitaomba nisome kwa Kiingereza kwanza. Hii ni kesi ya mahakama kuu, lakini serikali ilisema kwamba haitaikatia rufaa, maana yake ilikubaliana na uamuzi wa mahakama kuu, kwa maana huu uamuzi ndio uamuzi wa mwisho kuhusiana na masuala nini ya kutoa zawadi, kufanya matendo ambayo nini ya kuwa watu t-shirt na kila kitu. Mahakama kuu ilisema hivi: as correctly submitted by the advocates for the petitioners, the enactment of the Takrima provisions is a very dangerous approach in the whole process of conducting elections. It amounts to building a culture which, if sustained, will lead this nation to a bad destination. People should get the opportunity to think freely and decide freely and should not be subjected to influences of Takrima. They should also be left to learn that it is their responsibility or duty to elect competent candidates and not those who are able to influence voting by offering takrima. Naomba tafsiri. Mahakama Kuu ilitamka ifuatavyo.
Kama ilivyosemwa na wakili wa waleta maombi, kuingizwa
Kifungu cha takrima ni hatua ya hatari sana katika mchakato mzima wa uchaguzi. Ni sawa na kujenga utamaduni ambao kama ukiachwa utasababisha taifa hili kufika katika hatima mbaya. Watu lazima waachwe kuweza kufikiria kwa uhuru na kudecide na kuamua kwa uhuru, na wasisababishwe kufikiria kutokana na nini, kwa njia za wasishawishiwe na masuala ya takrima. Lazima waachwe kujifunza utamaduni huo, unaoelewe kwamba ni jukumu lao kuchagua viongozi wanaostahili na wenye uwezo kwa maana kwamba nini, wanaostahili kushika nini hizo nafasi, na sio wale ambao wanaweza kuwashawishi kwa vishawishi vya nini, vya takrima, zawadi na kila vitu vya namna hiyo. Hapo ndipo tulipo. Mmeona takrima zinaendelea. Hujawahi kusikia tume ya uchaguzi inasema takrima ni haramu. Mfumo mzima saizi mwenye pesa ana uhakika wa kufanya nini, kuchaguliwa kuwa nani, kuwa kiongozi wa nchi yetu, kuwa kiongozi, kuwa mbunge wetu. Yote haya ndio ambayo Chadema inasema hatuwezi kuwa na mfumo ambao umeshavurugwa namna hii. Mnaona katika kesi hii ya Dr. Amani Walid Kaburu, mahakama ya rufaa ilikemea tabia ya kutumia rasilimali za umma kumnufaisha mgombea wa chama kimoja. Tuangalie rasilimali za serikali saizi, mifuko mbalimbali ya serikali inaitwa Samia.
Kwa maana gani? Maana yake ni kumfanyia kampeni haramu. Ni kampeni haramu, na narudia ni kampeni haramu. Na usingetegemea kwamba unaweza kuwa na rais anaweza kubali kufanya nini, kukiuka hicho kitu. Vile vile kuna mambo mbalimbali, si Samia Bond, goli la mama. Bunge lilipitisha wapi goli la mama? Ni kampeni haramu. Umeona magari na kila kitu, vitu mbalimbali vile vyote watu wanapewa kila kitu ni Samia, Samia, Samia. Uwanja wa uchaguzi hauko sawa. Mfumo wa uchaguzi mzima umeharibika, unahitaji mabadiliko, unahitaji kuundwa, kusukwa upya. Ndio maana Chadema anasema no reforms, no election. Chadema katu kamwe haitaomba huruma, hisani au fadhila kutoka kwa wananchi au kwa serikali. Chadema inapigania haki yake ya kushiriki katika mfumo huru na wa haki wa uchaguzi. Chama hiki hakihitaji fadhila. Chama hiki kinajengwa na hoja. Hoja zake ni kuwashawishi Watanzania waone kwamba kina viongozi ambao wanaweza kufanya nini, kuiongoza nchi hii. Watawafanya waweze kubadilisha maisha yao, waache kuwa wataalamu, kuwa waombaomba wakubwa. Nchi imetoka katika hali ya msingi ya kujitegemea na kuwa nchi huru, sasa hizi imekuwa nchi ombaomba na kugawa, ambayo inagawa rasilimali zake. Hiyo ndio Chadema inasema kwamba kwa kuweka mfumo mzuri wa uchaguzi, Watanzania watakuwa na nini? Watakuwa na wamepata fursa ya kuchagua viongozi wao. Ibara ya 8 ya katiba hii inasema serikali itatokana na nini? Itajipatia mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Mfumo uliopo ni kwamba hapa Nape alisema haijalishi kama umeshinda, ndio madhari inategemea nini? Nani ameamua kama utangazo kama nani kashinda. Ndivyo ilivyo. Huo ndio ukweli wenyewe. Saizi ni kwamba haijalishi wewe umeshinda, kura zako utapiga, utapigiwa, kama utapata bahati ya kuhesabiwa bado zitageuzwa. Ni sehemu chache chache ambazo wapinzani walifanikiwa kuzuia ile miaka ya nyuma wakatangazwa kwa mbinde wa CCM dakika hiyo hiyo. Kuna sehemu nyingine wametangaziwa hapo kama mpinzani kashinda, baadaye inageuzwa kwa kwingine. Juzi mwenyekiti wetu alipokuwa Nkasi, kuna mwenyekiti wa serikali ya kijiji kashinda, mpaka leo hajatangazwa. Na hilo wala aliwaibishi CCM na Waziri Mchengerwa. Aliwatii simanzi, aliwafanye kwamba waone haya na soni. Maana yake huenda kiwango cha haya na soni kimekwisha nchini.